Makosa matano ambayo wakulima wa matango wanayafanya, aidha kwa kujua au pasipo kujua. Moja ya makosa hayo ni uchaguzi usiokuwa sahihi wa mbegu ya kulima ndani ya kitalu nyumba. Kwenye kitalu nyumba tunahitaji aina ya mbegu ambayo haihitaji uchavushaji, kwa maana ndani ya kitalu nyumba hakuna uwezekano wa wachavushaji kuingia, kwa maana wale pollinators, kwa mfano kama nyuki, hawana uwezo wa kuingia. Hivyo wanapaswa kulima aina ya matango ambayo haihitaji uchavushaji. Kosa la pili ambalo wakulima wanafanya ni kwenye hatua ya uvunaji. Wakulima wengi hawazingatii ni hatua ipi sahihi ya uvunaji. Matango, hatuvuni matango yaliyokomaa. Tunavuna matango mateke ambayo itakuwa ni mazuri kwa mlaji, lakini matango ambayo hayana athari kwenye uzalishaji, kwa maana kupunguza uzalishaji kutokana na utoaji wa maua, kwa maana uangushaji wa maua. Lakini pili, matango ambayo hayawezi kuwa machungu kwa mlaji. Kwa hiyo tunataka tuvune matango yakiwa hayajakomaa. Kosa la tatu ni udhibiti wa magonjwa na wadudu ndani ya kitalu nyumba. Ugonjwa unapoingia ndani ya kitalu nyumba, wadudu wanapoingia ndani ya kitalu nyumba, ni vigumu kwa mkulima kuweza kudhibiti. Lakini kosa la tatu ambalo mkulima analifanya ni kwenye hatua, kujua hatua na kiwango sahihi pamoja na aina ya mbolea inayopaswa kutumika. Kwenye matango, mkulima anatakiwa kumalizia na mbolea yenye kiwango kikubwa cha potassium ili kuongeza ule ubora wa matango. Kama ambavyo wataalamu wanasema, potassium ni element ambayo inahitajika kwenye kukuza ubora wa tunda. Lakini kosa la mwisho ambalo wakulima wengi wanafanya ni kuhakikisha kwamba hakuna muda ambao mmea unakosa unyevu, kwa maana ya maji. Kuhakikisha kwamba kuna unyevu muda wote, kwa maana kuwa na umwagiliaji uliokuwa sahihi wa maji. Unaposhindwa kumwagilia maji kwa kufuata ratiba, kunapelekea kuwa na matunda ambayo ni madogo au kuwa na uangushaji wa maua, tunasema flower abortion. Kwa hiyo hayo ni makosa matano ambayo mkulima akiyafanya anapelekea kwenye upunguzaji wa mavuno pamoja na ubora wa mazao yenyewe.